Watu wasiojulikana wamevamia na kuchoma samani pamoja na vitu mbalimbali katika makanisa mawili tofauti, likiwemo kanisa la Katoliki Kagondo na Pentekoste lililopo eneo la Kyebitembe katika manispaa ya Bukoba. Jeshi la polisi mkoani Kagera limethibitisha kutokea kwa matukio hayo na kuwataka wananchi kutoa ushirikiano ili kuwezesha kukamatwa kwa watuhumiwa hao. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Charles Mwebea kutoka huko mkoani Kagera.
Hali halisi katika kanisa la Pentekoste Kyebitembe manispaa ya Bukoba ambalo limechomwa moto na watu wasiojulikana, huku jeshi la polisi mkoani Kagera likiomba ushirikiano kutoka kwa wananchi ili kuwatia mbaroni wahusika wa tukio hilo. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Kagera Henry Mwaibambe anasema matukio ya uchomaji wa makanisa hayo mawili yanaonekana kufanana, ambapo wahusika wamevunja madirisha na kuingia ndani ya kanisa na kuchoma nyaraka muhimu.
Na matukio yote mawili wahalifu wanafanya uhalifu kwa mtindo unaofanana. Wanavunja dirisha, wanaingia ndani, wanakusanya samani za ndani za kanisa, wanachoma moto. Hata tukio la kuamkia leo ni namna hiyo hiyo, walivunja dirisha kwa sababu milango yote ya hiyo kanisa haikuvunjwa, lakini wakavunja dirisha, wakaingia ndani, wakakusanya samani sehemu moja, wakachoma kanisa. Kwa naomba wananchi wa mkoa wa Kagera na manispaa ya Bukoba tupe ushirikiano ili tuweze kuwakamata hao wahalifu hao.
Baadhi ya viongozi wa makanisa hayo wakawa na haya ya kusema.
Ambacho kimetusikitisha ni kwamba hatukuambulia chochote, vitu vyote vimeweza kuteketea, na pia hatukumwona mtu kusema kwamba ni huyu amefanya hivi. Kwa hiyo jambo hili limetupata hivyo, na vitu vilivyoteketea ni kama viti, nani, tulikuwa na seti ya makochi humu ndani, madhabahu ya kioo, madhabahu ya mti, viti vya plastiki, tulikuwa na seti ya vifaa vya watoto wa chekechea, humu vyote vimeteketea, nguzo, mambo mbalimbali ya kikanisa kama unavyoelewa, vitambaa na nini. Kweli kajupa kalikuwa kamebeba, lakini vyote hivi vimeteketea, hatukuambulia chochote.
Na kwamba mtindo uliotumika kuchoma kanisa hili ndio mtindo ule ule ambao wamekuwa wakitumia kuchoma makanisa mengine. Kwa hiyo inaonekana kwamba hiki ni kikosi cha watu ambao wamejipanga, wamejidhatiti na wanajua kanisa liko sehemu gani na linachungwa na nani na nani yupo au usalama ukoje, na wanaingia kwa ajili ya kufanya uovu na uharibifu kama huu. Sasa sisi kama sisi tuna vitu vingi ndani ya mioyo yetu ambavyo hatuwezi kuvizungumza sasa hivi, lakini tunachoshukuru ni kwamba tumeona ushirikiano pamoja na serikali.
Wakati huo huo, jeshi la polisi mkoani Kagera linashikilia waganga wa jadi 36 baada ya kuwanasa waganga wengine wa jadi 18 katika zoezi la kuwakamata waganga wa jadi wanaopiga ramli chonganishi, ambao pia wamekutwa na nyara za serikali katika wilaya mbalimbali za mkoa wa Kagera. TBC imeshuhudia baadhi ya waganga hao katika kituo kikuu cha polisi mjini Bukoba, huku mmoja wao akipandisha mashetani, hali ambayo imewashtua baadhi ya watu waliokuwepo pamoja na maaskari. Charles Mwebea, TBC, Bukoba.